Kwambia hii nyumba hii ni wale wazee wanakuwaga na huduma ya inaitwaje? Uchumi, kiti cha uchumi. Sasa ile nyumba alizaa na msichana wake. Sasa yule msichana
Onekana katika roho zetu Baba, wakati Abrahamu alipoona kwamba
imetesa watu. Watu wengi wanaenda mbinguni, lakini watu wengi wameenda wakasimama. Na kusimama kwao ni kwa sababu wanasikia mambo ya watu. Wokovu ni mtu binafsi na kwenda mbinguni ni mtu binafsi. Haleluya. Ndio unakuta familia nyingi saa hii kwa sababu ya kukataa Mungu, madhabahu inadai. Haleluya. Mahali ambapo walikuwa wameweka madhabahu zao, zile madhabahu zinadai. Na kwa sababu zinadai, waling'ang'ana wakaenda wakajiingiza kwa makanisa na hawataki kuambiwa ukweli. Hasa hiyo ndio iko na shida saa hii. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu watu ni vichwa ngumu, watu wanataka tu waje wapi. Watu wengi wanakuja hapa na si kwamba hawana shida. Kwake ndani ya nyumba kuna chizi, ama shemegi yake kuna chizi, ama katika hiyo ukoo kuna machizi kama 5. Hapo kuna madhabahu eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu anataka mpaka akuachanishe na ile maagano ya zamani.
Amen.
Kuna watu wanasema ilisha msalabani. Mimi sikatai, hapo huwa sikatai. Lakini je, kuna kitu ambacho saa hii sheria ya Kenya inasema uwe na kitambulisho, alafu katae kukata hiyo kitambulisho, sutashikwa.
Unashuka naye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hasa ni mambo ya madhabahu. Kweli Yesu alisema kwamba nilikuja kumaliza na nimemaliza msalabani, lakini kwa yule ambaye atakayepeleka shida zake kwamba nilikuwa na hii na hii na hii.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua wazazi wetu walituingiza mahali pengine pagumu sana, na hiyo kitu ndio nataka watu waweze kuelewa na waweze kujua, na wale watakataa wakatae. Mimi niliitwa kwa nafasi ambayo ni ya muhimu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa unakuta watu wanahubiri, tunahubiri ndio, lakini madhabahu itakutesa na itakutesa itakutesa. Kwanza yule mtu anasema ati Bwana asifiwe, ninakunyorosha vizuri. Haleluya.
Amen.
Ndio inafanya nini?
Nakunyorosha vizuri.
Inakunyorosha. Manake yale madhabahu iliyowekwa na babu zetu waliweka usiabudu Mungu mwingine. Kabona ni Mulungu wa mmanga na hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Kana kokuhanate. Eh? Pale kwa kina baba nini mashemeki zangu huko kunasema kama ni Mungu wa mlimani, ni Mungu wa mlimani. Hakuna cha kubadilisha. Kama ni kwenda kuabudu kwa mgumo ni hivyo hivyo, kwa mvumo ni hapo hapo. Tusibadilishe beko ndikanse. Aini. Na ndio hapo madhabahu zenu ziko. Haleluya.
Amen.
Nataka niwakumbushe kitu. Kuna mafundisho tulikuja tukafundisha hapa mambo ya mmanga. Watu wengi walikuwa na mmanga, alafu wakakuja wakadanganywa, ikaje ikachukuliwa ikapelekwa. Sio kama unanielewa? Eh? Sasa mkasema pale haijaisha, maana nyinyi mko katika yale maagano yale mko. Na ule mmanga ilipopelekwa haikufanywa sadaka. Pale ikipiga nduru, me me me, wale wazee wanajua. Ai, vele kunde mchinjire mburingi. Me. Ai, kuko kunda mburi sena uko kwa daya mandu alinga. Ai, mandu aranda uko kunda mburi randa.
Halo. Sivyo umeichelewesha, ikifika jioni unasikia mo. Mo. Ni baada vile wadoka mandu alinga. Mandu adadu. Ng'ombe tatu anya shamumanga kofunyiro ng'ombe idadu ya kuduka du du. Mbuzi nga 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 nga. Bwana siwe sana.
Amen.
Akobonera ndeyo akosesha. Seire rusanshironi kama. Ziko. Eh? Isinokumwe. Reko.
Ng'ombe.
Hakuna. Bwana siwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kama unakuja kucheza na nini na huduma, wewe ndio utateseka.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya manga na manga kwa kanyumbeni. Siko mnanielewa? Ndungio baga mwasa wake. Halo? Na hiyo ndio kitu kinatesa Mtaita. Mimi wanaeleza nini? Mimi nikienda Ukambani mambo ya kuhubiri mambo ya madhabahu huwa haikuwagi ngumu. Kiwagusia tu ukienda kama ni Kisii. Lakini Mtaita anataka umfundishe, arudi aje aulize maswali, arudi aende aisimamishe, aje aulize maswali, hivyo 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 hivyo. Unajua hii madhabahu vile watu wanafanyika. Mtu anakuja anafundishwa, anaenda na anarudisha wachikanywa mkono. Na hata choka mpaka uchikanywe vitembe rukai ando inuko uko ramseke lombia malombi kajosa sikunde. Kwani mjinga ni nani?
Ni yeye.
Eh? Bwana sio sana.
Amen.
Mchawi ama mganga hata ukimpiga mpaka wafameso, lakini wakunda ushe tu wawaika anakuja tu, hata kama unampiga mkono mpaka mguu mpaka uduko unye gani wochwe gani, lakini anasema mimi niko sawa kwa sababu ya yule mmanga wa
Mlango wake.
nanipata. Lakini na sasa saa hii wapendwa, wale watu waliopata nafasi, waliopata baraka hii, hebu itumieni, mtoke katika madhabahu, kwa sababu saa hii msifikiri ile lesson ya madhabahu itakuwa ikiendelea.
Amen.
Mungu anataka kufanya kazi nyingine.
Amen. Amen.
Si kama wale wa Israeli walienda wakafika mahali wakafikiri wamefika na wakaona wamefika. Kusoma Biblia inasema kwamba walijua wamefika na wametosheka na wanataka kwenda. Mungu akawaambia msitoke hapa, kwa sababu mimi siko pamoja na nyinyi.
Amen.
Sio kama unanielewa? Sasa watu wameenda mpaka wakawachana na Mungu, wakajua kama Mungu yuko, lakini Mungu alienda zamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndipo unakuta Wakristo sasa hivi wanateseka kwa sababu Mungu aliondoka. Purified and mine. Mungu yule aliyekuwa anaponya magonjwa yuko wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe unaona hata Mkristo anakimbilia mwarobaini. Mwarobaini sasa. Hai. Hata bakufuma kusikira abantu benda nokocha Tanzania. Hana lola habol nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Makoko kamsuruba chani yake abachwaga ndatengenezwa shika dungwa rangi kidogo. Kwa kinuka kwenda kigwa 10,000. Sasa kwa sababu watu kama hawataki Mungu, Mungu anaenda anadinda, hawezi kwenda mbele.
Amen.
Na ndipo unakuta kuna magonjwa saa hii, hata nikikwambia magonjwa, kuna magonjwa haiwezi kuponyeka na madawa mpaka ugeuke kwa Mungu ndio ufanye nini?
Amen. Amen. Upone.
Ukirudi kwa Biblia inaeleza vizuri. Yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, kwani alikuwa asikii mambo ya Mungu? Alikuwa anasikia vizuri na alikuwa anataka hata asikize vile Yesu anahubiri, anaona vile watu wanaponywa, lakini waponya mgoro. Mnaenda kwa haboli hapo. Biblia inasema kwamba wakati alipokuwa anaenda huko ndio nini ilikuwa inazi paka ile pesa alikuwa nazo zikaisha.
Inazidi.
Niko chabona ai. Lakini ndiye ntimu mdavano wa Joseph ndione kida. Bwana. Na hata walimjua hata huyu mama ni mjeuri. Bwana asifiwe sana. Na hata wakati Mkutano ukipiga picha na upate ufunuo. Wakati alikuwa anang'ang'ana na watu, ya helu mkavu wabenda hamna shida mwichi mkongo wake putu kwenda hao sedi wenkiri
Ambukizi.
setuambukize. Bwana sasa yule mama akanyonyola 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 akaenda kagusa Yesu
Amen. Amen. Twende. Amen.
irumilo zake. Saa hiyo hiyo Yesu akasema kuna mtu amenigusa hapa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu amefanya nini?
Amen.
Amenigusa.
Yeah.
Sasa imani aliyokuwa nayo, hebu kuwa na imani kama hiyo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu liko hai kutoka zamani mpaka leo na jana na hata milele.
Amen. Amen. Amen.
Sasa ni wewe uamini. Mimi naambiaga watu, mimi nilirudishwa na Mungu kwa kazi maalum.
Amen.
Halo?
Hello.
Nani ambaye ameshawahi kupigwa na radi? Ama wacha radi ipige lukabe sai saki ndio ya sako nini? So watu wanatetemeka mpaka ilipiga nyumba yangu, bali nilikuwa niko na nyumba ikaungua.
Yeah.
Na Mungu akanitoa.
Kaka kutoa. Amen.
Mimi nilienda kushtukia nikiwa karibu Bungoma, naona nyumba imeandikwa X-ray. Nauliza hapa ni wapi? Ndio kujua. Wewe hujui nyumba ili. Bado sijajua. Na nilipoingia unajua mambo ya madhabahu. Yule daktari alienda kuitwa ako hapa.
Ay, ay, ay.
Na nikasikiza, yani nikasikia Irina ni kama mtaita. Yeye alikuja akasema huyu anatakiwa kwenda labu apimwe sijui nini damu. Nikaenda nikapimwa ikaonekana damu imebaki damu ya siku ngapi? Siku tatu. Yaka hapa ntilinga nyuma daktari. Siku tatu na kwenda kama haitaongezwa. Na ilipofika kesho yake mimi nikawaambia mimi niko sawa.
Amen. Amen. Maana Bwana alikuwa pamoja naye.
Na
Amen.
nikarudi. Waacha sasa Mungu afanye mambo ya kuniongezea damu kwa miujiza ya Mungu.
Amen. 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 Amen.
Kwa hivyo mimi nikikwambia mambo inatendeka, usipoamini wewe ndio unaenda hasara.
Amen.
Maana bantu bengi bekudaisha kindo vitetemesho vitetemesho vibudulo vibadilo vifu ama viketilo. Anasikia sana.
Amen.
Mimi hata naulizaga watu, ukifuata laini ya Yesu vile Yesu alihubiri, kuna sarakasi fulani zilifanyika.
Amen. Hakuna. Hakuna.
Na kanisa hili ilienda kuleta sarakasi wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna mambo ambayo Mungu anataka watu wamjue ni Mungu aina gani wanaomba.
Amen. Amen.
Hata ukiangalia wale watu walikufa na ujinga wao pale kanisani, walifanywa matanga. Haleluya.
Amen.
Najua amekukaza sana. Kuja keti hapo. Ocho nkubusirege. Mimi najua wamekufuata. Kuja hapa mimi nakuhurumia. Cho Amekufuata. Kuja mama night, kuja chokai nikuboneke. Bwana
Amen.
hao watu sio rahisi. Choanya nani? Wamekata tikiti ama sijui kama wamekuja na miguu mpaka uche kubuye tu. Chokete yani kuboneke.
Karibu na upako.
Keti hapa mama nani? Mama night. Bwana asifiwe sana. Fikiria kindu anyatu aiwa hata wekelea hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua hao watu ni wajanja. Sasa hii kuna mambo ambayo Mungu anataka kufanya katika maisha yako.
Amen.
Niko ucha kubwa digi na dilozi kudunge sindano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wale watu wanatafuta hii huduma ni watu vichwa ngumu. Kama ukiwa ni mtu rahisi rahisi huwezi.
Amen.
Maana ukishakanyaga hapa tu wameshajua. Kuna dada moja alikujaga hapa juzi na nikampeleka nikamgoogle, abantu bendu akichukucha mzee. Wacha zikana kwa kiba bezingizika. Genda kumbone kabona nuwa muni.
Bwana sasa alikuja tukazungumza na nikamjua, nikamgoogle, nikamjua na nikajua vile wako wanateseka na hawataki kutoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndiposa wakati huu mpaka kuelewe. Kabona kwa byenda mlunguni mpaka uelewe. Kama unaenda mbinguni uelewe. Kama unataka mambo ya kweli uelewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi si watu wa kuwa wagonjwa. Ama nechi mkono kwa hori.
Ah, kabisa mtumishi. Uko sawa sawa kabisa.
Haleluya.
Haleluya.
Unaona mtu unafanya biashara, mtu anakuja na kudanganya, ananunua kama ni kitu, anaenda na ile chakula hataweza kukula, anaenda nayo mpaka Giriama. Ani alifungiwa na mkono, ikaenda mkono walala bonya kazi wa pikipiki che uko nakyo wasikira mkono sisi kutetemeka, ai ni nabonya kazi zaidi.
Ah, ni baba.
Hai. Alipelekwa ma-x-ray na ma-x-ray, kakuja hapa ngamwanka mkuku nikamwambia mimi sina bii sana lakini reko pikipiki rabebonya kazi na mkono wako. Ingine iko Malindi na ingine iko Mombasa. Na baba bonya mpaka raba ngwaki wale wa kupatiana squad. Nafanya mchana na mtu na usiku ni squad. Na kumkono kwa baba bonya kazi. Tulipovunja hiyo kitu si basi.
Amen.
Ros kindo pikipiki refilisika.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio unaona watu wengi hawatakagi huduma. Wanaitafuta sana lakini wanakuja wanaingia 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 wakiona Mungu ndio huyu anaanza kurudi nyuma. Pako na beka bona kwenda sha. Kasero nikubajana bebona mabeba Yesu sambajana. Nabyo fulo fulo ngolo. Mkakabaja kosimama.
Ya.
Simama dada, natene na shidaki.
Ai.
Bwana asifiwe sana. Watu usifanyage. Kwa simama tu sakishiki, sina shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua hii huduma hii mimi wanasema saa hii watu wa ng'ambo walikuwa wanatupigia simu saa yote na kuweka vile huduma.
Amen. Amen.
Na ukisikia mambo ya watu, kama ulikuwa ni mtu wa ile desturi ya dini, wachana na ile desturi za dini. Maana kuna desturi zingine za dini ambazo ni za kupumbaza mtu wa Mimi wanaambia watu, mimi kama ni dini nimekaa ndani ya dini, ninaielewa na ninaijua.
Akili.
Haitaki wokovu. Utapumbazwa na magonjwa yako na nini yako basi. Wakati wameenda wakafika mwisho watakuleteaga nini? Sakramenti kwa nyumba. So naletewa sakramenti kwa nyumba. Nyumbani kuna madhabahu hapo. Kama mbengine chini kuwadika kubika andoni. Kube kuredelo sakramenti kube kujisogea. Nela kwa sababu kuna wengine wamelala na wengine ni wagonjwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hiyo ndio shida. Hebu twende moja kwa moja kwa neno. Nenda katika Mwanzo 13. Kuna kitu nataka, ingawa kuna lesson tulifundisha hapa, nataka tuirudie ili watu waweze kuelewa. Limemoko bantu babi. Mama nani uko na Biblia gani?
Ya Kiswahili.
Asome.
Kuanzia 1.
13 kuanzia hapo moja.
Abram akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe, na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye, mpaka kusini. Naye Abram alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwako hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoyafanya hapo kwanza.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka ujue huyu mtu alikuwa anaenda akifika kila mahali anajenga madhabahu ya Mungu na anazungumza na Mungu.
Ya Mungu. Amen.
Lakini Mungu akiangalia pale nyuma anaona bado kuna Lutu iko pa.
Pale.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anataka wewe mwenyewe ukubali.
Amen.
Ikawia na nyuma kabisa, odezero kwamba ufume omona banaba yeye na watoto wake na mali zake, lakini akarudi akatoka na mtu.
Bwana.
Haleluya.
Amen.
Sasa yeye aliambiwa hapo toke na mtu ama aliambiwa toke peke yake?
Peke yake.
Ndio nataka nikurudishe hii kitu tumefundisha sana. Lakini nataka kuna mambo Mungu anataka kufunua hapa. Sasa unaona mwanadamu akiambiwa fanya hivi, yeye anarudi anaongeza ya.
Yeah.
Sasa ndipo unakuta watu wengi sasa wanalia. Hai, wale nataka na nende mbadie machi na hata bado ndio kuna kilambo nje yabonyeka. Bado ile Lutu wako hujawachana naye. Haleluya.
Hallelujah.
Kama wewe utajua Mungu na utajua makosa yako, lazima Mungu atashuka. Haleluya.
Hallelujah.
Na ndipo unakuta mwanadamu sasa anateseka kwa sababu hataki kusikia Mungu. Anataka kufanya yake. Kuna madhabahu alikuwa amejenga. Na Biblia inasema kwamba alirudia yale yale madhabahu.
Madhabahu.
Lakini kuna muujiza. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Na ndipo unaona watu sasa wanang'ang'ana, wanateseka. Atatoka hapa aende sio wapi, aende sio wapi, aende sio wapi, aende sio wapi. Tena atarudi hapa hapa.
Yes.
Na atakaporudi hapa bado okanya na Lutu. Hakuna muujiza. Watu wanaulizaga maswali, beli nyuma nda mfunye kiasha. Mafunya sadaka gani baada bele na bebo nyita mwaho. Mwa kila mtu akana simu ya touch. Ai. Haleluya. Sasa maana wana
Yes. Wameachana na Lutu.
wamewachana na Lutu.
Ndio akabarikiwa.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu kidogo tu.
Yes.
Wanakuja vile kwa venda baada tamaha humo kurie hu. Sena kwa alipie nyumba. Mungu alipiga muujiza ikalipwa miezi 3.
Amen. Amen. Yes.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ai, tabu vile uko lomba hapa. Hapana. Jichunguze dada.
Amen. Amen.
Jichunguze ndugu. Ni kitu gani kiko pamoja na wewe ambacho kinafanya Mungu asishuke, ama Mungu asitembee na wewe, ama Mungu asifanye kazi?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Wakati nilipopewa huduma, kwa sababu bado nideka mchanga, sikuwa ninajua hii mambo ya huduma ya madhabahu. Nilikuwa nafunuliwa lakini sielewi nini.
Amen.
Mpaka nilipofunga na kuomba na Mungu akaniambia, ndio akanizungumzia, akanipatia direction vizuri.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na aliponipatia direction vizuri, akarudi akanituma sasa.
Amen.
Nikaja nikazungumza na wale watu waliokuwa na mazagazaga zao.
Amen. Amen.
Na Mungu akaniambia hata ukizungumza hawatakusikia. Haleluya.
Amen.
Na kitu ambacho kilichofanyika, hata mtaita ni kichwa ngumu. Leo unasikia nawaambia. Nimetumwa na Mungu, kuna mtu mgonjwa, ili Mungu ajidhihirishe. Mama ako na mimba na ameteseka. Nilipokuja, nilipofunga macho hivi, Bwana akanionyesha vile hii mambo iko. Nipo mgoogle, kuna nyoka imemzingira hapa, ingine imezingira hapa, ingine imekuja hapa, imekuja hapa, alafu nafanya hivi. Noboka na kifo. Madhabahu ambayo nataka kukula hiyo mtoto.
Mtoto.
Na yule Mungu niliyemwamini, kulikuwa na watu hapo, kwambia nyinyi msifunge mlango. Fungueni mlango. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilipofungua mlango, wakafunga mlango. Kwa wasema, leo shabe kora. Funge mlango.
Bye.
Oh, ha, fungeni. Mimi hata sina shida. Neshi mwanadamu.
Amen.
Nilipoachilia nguvu ya Mungu, kuna kitu literemka kama radi, na hapo katetemeka di, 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 di.
Amen.
Isha nyumba yose ikadika kasiko chundi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio mimi nataka nikwambie yule Mungu ninayembeba ni mkubwa.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Na saa hiyo hiyo Mungu akaniambia nataka kujidhihirisha tena.
Amen.
Na mvua ikadunga ashikadinyi, na mvua ikanyesha.
Yes. Amen.
Hiyo nyumba delala na kindu mangashini yako ndirichire na kala na sisi ni wageni. Wachawi wa area hiyo walitetemeka na wakaenda wakakaa njama. Kasema mwana wa chana kilambo kibasa.
Yesu.
Mwana wa chena majinu zunguke masanga woso wa chana kilambo chima. Kaka seka meso mdudi meria. Bwana siwe sana. Na ndio mimi nataka nikuambie, wakati unapokuja hapa wale watu wanapiga nduru.
Amen. Amen. Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wewe ukienda ukisinzia, wewe ndio utapata hasara.
Yes, atakuandama.
Maana si watu wameenda wakalala. Haleluya.
Amen.
Si watu wamelala. Wanakupiga tarubini. Waende ashambulia mjedu ikabuduka, maana dede mconnect na mburi.
Ona.
Kama mama mwingine alikujaga avunja madhabahu, mwambia dada, naona wako kuna shida. Shida yako uliconnectiwa. Lakini sasa wacha tuvunje sasa. Mzee wapo kwa mkono huku au niko cha mzinyi, haya nyondosha mkono huku. Kaomba, hebu bisa mzinyi. Burra kumba maguno kuyu. Bwana sio sana. Kwa sababu ya zile madhabahu, ile mambo nakwambiaga hii ya nini ya get together. Unaenda mnakula nyama vizuri, lakini kuna set wamesetia. Kwa sababu wale watu walizungumza na mizimu, wale watu walizungumza na wafu, mpaka wanasikia kabisa uone mgosi fulani wa deda. Haleluya.
Amen.
Mpaka wanasikia kabisa huyu ni mzee fulani amezungumza na anataka kondoo, na anasema fulani asikosekane akuje afanye maombi.
Anazungumza.
Naona fikiri maombi itasaidia.
Hakuna.
Bwana asifiwe sana. Sasa watu hawataki injili, wanataka mambo ya mashindano mashindano. Na kama utakuwa na mashindano, neno la Mungu huwezi kulielewa. Ndio nataka nikwambie, huyu mtu si kwamba alikuwa hana madhabahu ya Mungu. Na madhabahu ya Mungu haiwezi kufanya kazi kama huna mapatano na huyo Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna madhabahu hata kama ni ya shetani haiwezi kufanya kazi kama huko na plani na yule na nini na mapatano na ile shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu endelea na hesabu.
Naye Abram akaliitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abram, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abram na wachunga wanyama wa Lutu.
Hapo. Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka ujue Mungu amekuja na akaangalia na akaangalia na akaangalia, anaona wewe bado koka kulale. Kwa lomba lakini koka kulale. Unaomba lakini wewe bado umelala. Haleluya.
Amen.
Bwana anafuata. Kwa hiyo mlilia, unafunga na kuomba, unatoa sadaka, unatoa dhabihu, unatoa sijui nini, lakini Bwana anakuja anaona bado kuna kitu katika maisha yako bado hujakubaliana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu akaona ile kitu nitafanya, maana yake huyu mtu anazidi kugosia. Huyu mtu anazidi kuzeeka, huyu mama anazidi kuzeeka, na mipango tuliyopanga naye wakati alipokuwa anatoka huko, nilimwambia atazaa kama mchanga wa baharini. Ama lakini sasa hiyo mama anaendelea kuzeeka, mzee anaendelea kuzeeka, yeye anaendelea kujenga madhabahu, anaendelea kuzungumza na Mungu, lakini Mungu anakuja anamwangalia, anaona huyu mtu bado ni chizi wa Lutu. Hebu endelea.
Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi nawe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi Ujitenge nami nakusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake, akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla ya Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati walipotatizana, halo,
Hello.
kuna kitu nataka niwaambie.
Amen.
Wakati utakapotengana, weke nguo weko weke nguo vilobolo, na Mungu anaona hawezi kushuka akubariki pamoja na mke kwako. Sio kama unanielewa? Kama zile nyumba huwa ninawaambia za Ramiegea, madhabahu ya Mwegea. Sio kama unanipata? Madhabahu ya Mwegea. Nyumba zilijengwa zamani, nyumba kubwa, kijana aha, umu aha, umu aha, umu aha, umu aha, umu aha. Na ukiangalia hiyo nyumba pengine haikujengwa na baba yako. Ukiangalia hiyo nyumba haikujengwa na babu yako. Babu yako aliachiwa na babu yake na baba yake. Hiyo mko hapo ni kizazi karibu cha tano. Wanatingisha kichwa na kuna mambo hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kujua hii nyumba ilijengwa na madhabahu gani.
Amen. Amen.
Huyu mtu alijenga hii nyumba hakuwa ameokoka. Ofikika nyumba yake. Haleluya.
Amen.
Na huyu mtu hakuwa anatafuta Mungu wa kweli, odeka kwa baganga.
Amen.
Hata kama ni ng'ombe zake amefuga, amefuga na Mungu wa pande ile. Alafu utawachiwa hizo ng'ombe, utawachiwa hizo mbuzi, utawachiwa hizo kondoo, utawachiwa kila kitu, hata na masufuria. Jingine kubwa sufuria. Eh? Haleluya.
Amen.
Nilionaga sinema ingine mbale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aliita yangire ni baba ingire umpangie ani. Alipokuja mama anapenda kuingiza nguo ile mpya ndani, alafu hii ya zamani juu.
Ya juu ya.
Lakini yani isichafuke. Sasa yule msichana aliyekuwa anampenda kama nyanyake, mwana wa mwai wake, kamzera, mimi najua nitaenda na nikubangie kuche mapema kode kaya kavwina maguga gapo. Bwana sio sana.
Amen.
Yule mama, yule msichana akampatia sira, akamwambia kwa bona aha irinda shapo, kwa bona aha ngira falani kwa boruni mo, kwa bona kangira aha icho niki hani pesa basi kusefunya bantu bikwaini. Halo, hizo pesa unatoa unaweka kwa nini yako, na ai nyumba yangu kusefumia hata mwavuli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ifashasia mwayo wake umwashwa mwavuli wa yampoia wasinda di pakal malake ndo yaso. Ai yakimana sasa desi ndakunda ngali lita ndo yaso. Analala jioni, usiku na asubuhi sho mwavuli network ikala asia. Bali hapo wiki mzima mama yule alisema vitu zake zisiondolewe hapo. Unanipata?
Amen.
Sasa watu wengi wamezoea kupigania vitu za watu waliokufa.
Aha.
Hujui hawa watu walizungumza nini.
Sio mnanipata?
Amen.
Eh? Maana bantu wengi bakunde vilambo vaifwa sana. Wengi hata ng'ombe. Ndio mimi nachekaga saa ingine. Mzee mwingine wanafanya mpango wa vijana wale ninakwambia walienda kuangalia benda baga ng'ombe. Au mzee alikuwa na ng'ombe nyingi. Rebu ya kindu. Mbela zote rebu ya du. Bana sasa.
Amen.
Hai wafanoko kadiri baki. Oh, kwa hata hii tukinunua hii tukiuza tutanunua gari.
Ai. Ah.
Tuanze biashara ya gari. Wakazigawanya wakagawanya wakagawanya kabamori. Hey! Longo. Yesu kwa kimusi na vanga. Kabu ya du. Bwana Yesu sana.
Amen.
Sasa hapa nataka nikwambie nini? Wachana na vitu za zamani. Mungu anakuja anaangalia bado uko na kitu ya zamani.
Zamani.
Siku moja nilikuwa nafundisha hapa mambo ya madhabahu. Sana watu waelewe. Babu zetu walienda kwa vita. Bambe chege na magembe. Akasa kushibona abu ni mwiko kashikucho bunige. Nafikiri unaijua. Na mafumu. Sijui na hata visu za jeshi, hata zile nini inaitwaje? Eko kindu imwekoge ya chuma, kipande. Ilikuwa ni ya chuma. Mimi nilionaka mahali ingine. Bwana Yesu sana.
Amen.
Sasa watu wengine wako na hizo vitu. Ah, hichi ni cha mwasare. Sasa mwasare huyu hakujenga nyumba. Haleluya.
Amen.
Huyu mwasare hakuoa. Ingawa ako na watoto lakini yeye alizaa kimansolo. Siko nanipata?
Amen.
Sasa yale madhabahu watu wasipong'ang'ana na kuyaondoa bado itabaki pale pale katika ile ukoo na itasumbua. Siko mnanipata? Na ndipo unakuta madhabahu nyingi ukishafika miaka 5 ile madhabahu inaanza kuzungumza. Maana kwa miaka na akili unaweza ukapata akili ya kukataa ama ya kukubali, ya kubali.
Kubali.
Hasa aho mko madhabahu kakida dagibwa diabana. Na pengine utakuwa mjanja, pengine ukiwa mjanja wale watafikiri utaenda kuishi pengine kwa mtu na ndeo. Unanipata? Pale hujapona. Haleluya.
Amen.
Pale hujapona. Maana watakuwa akirudishaga nini? Signal. Mimi wanaeleza watu kuna mambo inafanyikaga mpaka unashangaa. Eh? Sasa wewe utakuwa ukiangalia kama unaenda mbele lakini uendi mbele.
Wewe.
Sasa kama mwaka huu, huu ni mwezi wa pili, leo ni tarehe 6 na hii ni wiki ya kwanza. Hebu pima kutoka umekuja hapa, umeenda hatua ngapi mbele? Ama umesimama? Kabona kwa simama, kwa bebo na muujiza gungi. Haleluya.
Amen.
Maana kwenda kwetu, safari ya kwenda tunaenda na kompas ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Na kuna mambo mengine yanaonekana. Je, hii safari tunayepigana usiku na mchana, kuna kitu kinaonekana? Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kinafanyika. Na wala watu mimi wanazungumza hapa kila siku. Wala watu huwa wanapiganaga na hii huduma, wanapataka shida. Mimi wanaeleza hao. Wewe pigana nayo. Kwanza hata peni ndio ufunge na kuomba. Hapo ndio umenipatia nini? Kwanza nilombia.
Mm.
Maana Biblia yangu, Mungu niliyomwamini ananiambia atakaye kulani
Amen. Atalainiwe naye.
analani. Na kwa sababu ingine haijaandikwa, hata pengine ingeandikwa ukiingia kiroho itasema mwenye atakaye kuroga atarogwa. Sasa na ndipo unakuta hata wale watu wengi waliokuwa wamesoma hapa wako na shida. Maana kazi yao wanasikia tuone kana neka kwa malombi gefunga na kulomba. Kumbe anang'ang'ana na apostle. Wewe utaenda wapi?
Hakuna.
Bwana Yesu.
Amen.
Unafikiri hii huduma, mimi hata naambiaga watu, hii huduma ya apostle nataka hata nipatie mtu siku mbili ama wiki moja. Ataenda kumeta na masa kuseibunjiri. Bwana Yesu.
Amen.
Kwa sababu huduma ya mitume ni huduma iliyo nzito.
Shingo kali.
Nzito. Na mpaka kukubalisha Mulungu abekunda.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Siku moja nikiwa Narok, hata nimekumbuka, bibi yangu, mke wangu amelala akiumwa, wabe kwenda kupata mwana, na mimi anaumwa na hapa ndiye nazungumziwa na Mungu. Na nawe zero kwenda, maana kulikuwa kuna magari, kuna mapikipiki, kuna nini. Anaonyeshwa vision, mali nitaenda niteremke, nipande niteremke, nipate kwa barabara, niende kwa duka pale center iko na nikute watu na nionyeshwe sura ya mama na kijana wamekuja kuningo.
Ngoja.
Wao na wao wameambiwa na Mungu, nendeni mkutane na mtumishi wangu aje kufanya huduma hapa.
Amen. Amen.
Nilipofika hapo, mama asubuhi nasema yule Mungu ninaamini, mama naenda kazini.
Amen.
Hiyo uchungu
Yeah, itaisha.
ipoe mpaka sale nitarudi.
Amen. Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Maana Bwana alikuwa.
Na ikawa hivyo. Mimi nikaenda huduma.
Amen.
Nikifika kama hapo chini, manake shamba ilikuwa ya kupanda hivi. Nikifika kama hapo chini kidogo napanda kwa karibu, basi ndio akaanza kusikia. Ai, niko kakavuye niko karibu. Kwa sinda baadaye sasa kuonya kazi rao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kufikia saa 2, nafikiri saa 2 tukapata mtoto.
Mtoto. Yeah. Maana Bwana alikuwa pamoja naye.
Na unanipata?
Amen.
Sasa huduma hii kuwa na ni nzito. Na niko bantu wengi wabaikunda. Hii si rahisi. Na ndipo unaona watu wengine wanaenda mpaka bese kuuza vilambo. Hai. Nabe kwa na ndivyo dada na ini moni. Mimi ninajua hujamaliza kosi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umepewa huduma, umeanza kula mayai nini nini na bado hujamaliza kosi.
Ai.
Rabo nyobo.
Acha.
Hebu endelea na hesabu.
Abram akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde. Akajongeza hema yake mpaka Sodoma, lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo.
Hapo nataka sasa kidogo hapo upate ufunuo. Wakati
Aliachana na Lutu
ameachana na Bwana Mulungu abe msalaba.
akampatia ufunuo.
Bwana anamwambiaje?
Ainue macho yake.
Uzima akinua macho.
Anga zigana isanga ijana kuneka.
Yes.
Angalia baraka zile ambazo nimekuonyesha, nimekubariki. Zimetesa ndoa nyingi sana.
Amen.
Hata siku moja nilikuwa nahubiri Nikibwezi, nilikuwa nahubiri mambo ya harusi. Kaambia mimi najua mama wewe ni mama mrembo na nyinyi mko ni watu wazuri, lakini namanya kwa mera kuorelwa ni mayo. Umeambiwa na mama yako usibadilishe kitambulisho. Sasa ndivyo muamini huyu mtu. Na huyo mtu ametoa laki ngapi? 800,000. Walo huwa lakini wabe zero mayuse balisheki. Na niliposema hivyo nikasikia hiyo roho inapiga nduru.
Sababu ya upako.
Naambia si ndizo hizo hapo. Ndio ndizo hizo roho. No, ndio hapa Abrahamu alitoka hapo, si kwamba alikuwa hana Mungu.
Alikuwa
Alikuwa na Mungu. Si kwamba hata alikuwa hatoi nini? Anatoa sadaka ndio, lakini isha usegorelo. Haleluya.
Amen.
Anatoa sadaka lakini sio ile ameambiwa.
Yes.
Nipata.
Amen.
Kuna sadaka zile mtu anatoa tu kwa roho. Lakini tukienda mpaka pale mbele, sadaka ile ambayo ilitolewa ilifanya maajabu
Amen.
kwa hizo miaka zote.
Amen.
Na ndipo unaonaga tunafanya huduma ya kuvunja madhabahu. Kama hivi bado wacha hizi corona iendelee ishe huu. Ndio wakati mmoja nataka kufanya semina. Semina watu waje tufundishe vile nilikuwa nafundishaga wakati ule. Watu waelewe kabisa neno la Mungu na waelewe mambo ya madhabahu.
Amen.
Unaona?
Amen.
Tulikuwa nafundisha hapa ikifika hata kama Jumatano. Unasikia mizimu, hata kama ulikuwa umeshikwa na mizimu ya miaka nenda rudi ama miaka 19 keti chini, inapiga nduru peke yake.
Na
Maana kwa sababu ya manya putu kwa meta kuimani.
yeah. Amen.
Sasa hizi vitu haziwezi kwenda kama hujajua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio unakuta madhabahu za watu wengi ni migumu, yani utafundisha neno lakini baada ya siku chache shetani anakuja anaondoa. Shetani anamwambia ai, kwa maana shekansa shamze shafundisha madhabahu putu hata davunjirwa denjere kindonyi kwa padri. Hai, haina shida. Kesa kwa padri. Tufundisha madhabahu hapo. Bwana sio sana.
Amen.
Kama siku moja nilikuwa nafundisha hapa nikamwambia tulitoka hapa na mtu paka hai wakotelo ta uo wabonya kazi hai mwavunja madhabahu. Hai wavunja bada wavunja na ilinga.
Ay.
Maana wamezoeshewa.
Ehe.
Wakisikia ni kuvunja mishumaa sijui ya 40 ama mishumaa 30 ya blue, ya green, sijui nini, ya nyekundu, ya zungusho. Zungusho. Ha? Oh, manye dabonye kabonyerwa malombi. Nika waga ngondi. Na mikate dazani. Na blue band simanyaki. Alafu hai? Sasa unajua madhabahu vile inapiga challenge. Walipo uwa hiyo kondoo na isha mkate. Ujamaa usha mtu huyo huyo alikuwa anapiga nduru halali. Walipoua ile nini kondoo na ndozi ukangia rumu nyita. Sasa akiingia kwa rumu atakuochwania nyao kunyania nyao vindo vyake vya chavevi kwa mnyangoni.
Ehe.
Na sasa hazungumzi na Mungu.
Ah, mtu.
Mimi nikawa challenge. Kawaambia mulichinja isha kelele bamere kunywa baga.
Eh. Wana
Humo maana vede walisikia nini kiu.
kiu. Mm.
Mlipowapatia nini kondoo na mikate basi sasa saa hii
Anafurahia sasa.
inafurahia na kunyamaza.
Mm.
Hello lie. Kufuma hiyo tu kwenda kwa mtu atandobia kunda kwenda.
Si ndio?
Haya. Mimi hata sitaki kusumbuana na nyinyi he. Oho aboma nyinyi nechi ni mansolo he. Kufuma mwaboinki rogo. Ode kakienda kilola barua itamwandenda. So kumon kwa bamujisa.
Ndenda. Wana.
He, ai. Ai lol. Takutese anaki. Sasa namanya inyombe ni nishmwame Mlungu anatembea na mtu, Mungu anatembea na mtu.
Amen.
Na anakujua vile wewe unataka kufanya.
Amen. Amen.
Na yeye anakuelewa vizuri kwa sababu wewe ni mtoto wake.
Yes. Amen. Amen.
Na yeye anataka umjue vizuri.
Amen. Amen.
Haleluya. Hata kama umechelewa kupata miujiza, bado Mungu ana... Mimi huwa nauliza watu wale wa zamani, nafikiri ni dadi yule pale baba Mwalelo. Awona bantu vaimbiri bakala na mama nani. Wewe umemaliza miaka ngapi sasa? Mama Ian.
Kama miaka 4 hivi.
Miaka 4. Naona ni watu wa juzi. Na mama nani? Wewe ni makamu wa zamani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaona wale watu wa zamani kabisa. Wale watu wa zamani waliobakia ni wacha
Wachache.
ambao sasa wao ndio walitumwa, ambao hawakusikiza mambo ya watu.
Amen.
Unanipata? Lakini wabashabesikirege malago ga bandu na wakaanza kutumiwa ili watese kanisa, saa hii wako na problem. Unanipata? Mimi hata siwaambia ati wakuwe na problem. Maanake watu wengi walikuwa vile vile, mimi wanaeleza watu, utakuja na mtu anaanza kukusorora, ai, dada, kutoka umekuja hapa naona hai hipu zimekuja.
Ah.
Sasa wewe hujui, kumbe anakuchora, atarudisha ripoti.
Eh.
Yale yao hii nechao kakaitu wadakiti seshindisi ni hauenda hawadanda ai wadandisha shebadia nendege mwaka uyo ai aho a nembe niko dabeteseka u.
Eh.
Bwana siwe sana.
Amen.
Manake wao wanakuja wanakanyaga na bado mmangako kanyumbeni.
Oh,
Na wakitaka ile ujanja wao hawaji kuniita niende nivunje zile madhabahu.
Eh.
Wameshajua mmanga iko, nimegoogle nikawaambia mmanga iko hivi na hivi na hivi, na ilitoka mahali fulani ilifanya hivi na hivi, na mmanga wa mje ilikuwa kampaka Mbololo.
Ya. Amen.
Wataenda wasema na tabiri la kwetu ine besa natawasha atata ili seshikoni shamoche katabiri, lakini mwendeko na mwombezi wapo.
Ah.
Pia ndo ndabasha bantu bakindo bashila moyo. Hey, hey, hey. Chimba swi nini, mwaga swi chumbi, wa swi nini, wa swi nini, wa swi nini, na hawafanyi mchana, ni usiku.
Ah. Mm. Nalo nalo jina nafanya usiku.
Tayari wareda chupa, wameleta chupa. Hii ni majini, ngeranganywa na majini. Kwa basi kila kitu cha wenkiria hea. Haya. Dakika kidogo 50,000.
Eh.
Sasa lakini yule ameenda akafanya huduma ya Mungu wa kweli.
Haonekani.
Hakuna chochote tena, unapewa kilumbwa tena ya kukopwa.
Eh.
Tena kilumbwa ya strungi. Maana umesema ukweli. Wanacheka mama nani? Mimi nakwambia mambo vile vile mimi wanateswaga na hii huduma. Bwana siwe sana.
Amen.
Kama nimekuambia mambo yako yote, hata sadaka ndio kufunya. Kwa ya sanani? Sam mka Herode mka Herode mrumi. Eh? Eh? He. Mlamu wa Herode. Maana wendako telwa malago. Maana ukoti haina vya kunda ushamona vaka. Taimu mndu mwake. Ai. Bana haiwezekani. Haina shina mona vya kutabu kwani mkata wa kwa nulukindo nulufio. Mtu aninyima kindo sapati. Ewa chila injili. Tawa chila badau. Nichurani mndu mnamiwa pote nkalala nyeheni kuna mndu nkotea.
Ai.
Bwana siwe sana.
Amen.
Tawa nkalala nyeheni kuna mndu nkotea nichi mndu wapo amere kufa. Mali kwa mali, kwani niki? Kumbe mama ameweka kitu hapa.
Okay.
Anangojea siku ya birthday. Ndio mimi naambiaga nyi birthday zenu mkisa.
Eh. We, zina mambo.
Zinakuwaga na mambo za mbeleni hata mpaka saa hii.
Mm.
Unaona mzee alizikwa miaka 19 keti chini bado bantu bado akikuwa na birthday. Ai nini? Na kukumbushwa vele mgoso kundeki au kule marugu na mfugo omera kwa marugu.
Ai. Ai ai.
Ndizi ya kukausha vitu kunkokonda kwa radeko.
We.
Atu anakumbuka mzee. Alikuwa mzee mzuri. Wewe nafikiri utapona katika hizo madhabahu?
Ah, we, we.
Na ndiposa unakuta watu wanataka kwenda mbinguni bado wako pale pale.
Mm.
Watu wanataka kupata baraka zao, watu wako pale pale.
Ndio.
Kwa sababu sisi si watu ambao tutakuwa maskini. Haleluya.
Amen.
Sisi ni watu tuliopewa kibali na Mungu.
Amen. Amen.
Bwana ukasa.
Rakasa.
Mimi wanashukuru Mungu kwa sababu mambo yale tunazungumzaga hapa, Mungu anatenda kazi kubwa sana.
Amen.
Kama hii nini inaitwa, tulikuja tukafundisha mambo ya mwegea, ile ndege nzuri.
Tulipovunja madhabahu ndio huyu dada akapata nini? Akapata nyumba.
Amen.
Sasa
Amen.
ona achia nyumba ya babu yako, hujui babu yako alijenga nini, hujui alizika nini huko.
Ehe. Amen.
Eh? Kama siku moja niliendaga Mombasa, nahubiri kama hapa, naomba kama hapa, nyumba ingine jirani hapo ikabomoka ikaingia hivi chini.
Mm.
Ani
Ilikuwa na mambo.
yaani hadi kwa sababu ile kitanda ilikuwa ni pana, iliteremka shimo ya fiti 3 chini ya kitanda. Mimi nikamwambia hii nyumba hii ni wale wazee wanakuwa na huduma ya inaitwaje?
Mm.
Uchumi, kiti cha uchumi.
Mm.
Sasa ile nyumba alizaa na msichana wake.
Mm. We.
Sasa yule msichana wake, yule mtoto akazikwa hapo kwa nini chini ya kitanda ya mzee.
Akazikwa.
So wakati maombi ilishuka,
Mm. Bwana akafikia.
Bwana akafikia hapo. Kwani hebu endelea na Isaka.
Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Ehe. Hapo unaona baraka ambazo Mungu atakupatia pamoja
Za milele.
Uzao wako.
Uzao.
na uzao wako. Unaona? Hasa ndipo unakuta watu ambao waliotutangulia hakuna baraka.
Yes.
Unakuta kama ni mashamba walinyang'anya mashamba, kama ni mang'ombe, kama ukoo wetu kulikuwa ni ukoo ilikuwa ya wale wale ya mang'ombe.
Mashamba.
Bwana siwe sana.
Amen.
Hasa kama hutafuata uvunje hizo madhabahu, huwezi kufunga hata ng'ombe. Sio kama unanielewa?
Amen.
Kama hutafuata katika kufuata mpaka uelewe, hutafuga hata kuku. Kama hutafundishwa mpaka uelewe, kwa dagorai gasirie msalabeni.
Eh, eh.
Oh, gasirie msalabeni. Utafuga kuku vizuri, zitazaa vizuri, zitakongoa vizuri, lakini kimaliza wiki moja, wiki ya pili, pia kuweza helikopta.
Ndio. Eh. Mm. Eh.
Rarwa majaketi kisengiri lo mkono. Hivyo.
Maana ndikudiwa kufuge.
Utakiwa ufuge. Nani si unanipata?
Amen.
Sasa mpaka ung'ang'ane utolewe, mpaka kwenda kutenga ishoputu na kuzeroke zikana isanga dada.
Amen. Yes.
Oke ndugu zikana isanga. Angalia nchi.
Nipoie.
No.
Mm.
Mimi wanaangalia, unaona tulipovunja madhabahu hapa.
Yeah.
Ndio dada hatakagi kushuhudia, maana yake umwendo kunda kushuhudia.
Yeah.
Wacha nimshuhudie.
Amen.
Tulipovunja madhabahu hapa, alipigiwa simu
Yes.
na mother in law wake.
Bwana.
Nanipata?
Amen.
Okesho pascha amana beacha.
Eh.
Maana walikuwa vile alikuwa ananihadisia akitoka hapa kabisa chini vya bagabana.
Bwana.
Ah, mimi naenda na dadi.
Eh.
Ah, mimi naenda na mami. Ah, wewe juzi mlienda na mami, mimi naenda hivi.
Eh.
Bwana sasa.
Amen.
Hebu niambie sasa maisha kama haya. Hata watoto wetu watakuwa hivyo.
Hivyo hivyo.
Lakini yale madhabahu tulipovunja, alipigiwa simu na mother in law.
Amen. Amen.
Kuja.
Yes.
Si hapa kutakutosha. Ni hapa.
Mm-hmm. Yeah.
Amepata kibali hata si kijana atiambiwe okay kia mka ambiwe ati wewe kijana jengea bibi hapa, hata ni wewe mama hapa ndio kwako.
Yes. Yeah. Mama. Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na alipomaliza dada ni mwaminifu, kanipigia simu, Apostle, hivi nimemaliza nyumba.
Amen.
Leo nataka kwenda Kudoro kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini siingii. Mwambie uko na maji hapo.
Ehe. Yeah.
Weka maji moto.
Amen.
Tuweke moto.
Amen.
Basi akaingia.
Yeah. Yeah.
Unanipata sasa?
Amen.
Sasa nakwambia wale watu wanaofuatanaga na hii huduma.
Yeah. Yeah.
No. Ambao wale hawaambiwi, maana watu wakitoka hapo sasa, Pele kwa dua kienda nyasha.
Mm.
Na bado unaenda pale.
Ndio.
Umepata nini? Bwana sio sana.
Mm.
Kuna watu wale ambao wamechaguliwa ni watu wa barabarani.
Amen.
Sasa ukifuatana na wao utawacha baraka zako.
Amen.
Na mimi huwa naeleza watu, kama ulitumwa hapa, ngojea baraka zako.
Mhm. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Maanake Mungu amenipatia neema ya kubariki na kufungua.
Yes. Amen. Amen.
Eh? Kabona kukuta kutoka ndege. Ndege kwa kutoka.
Mm.
No. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni wangapi sasa hivi wako ng'ambo? Ni wengi kutoka kwa hii huduma.
Mm. Mm.
Wengi tu.
Yes.
Lakini wale watu wanaovumilia na kunyenyekea, ambao hawataki mambo mengi, kuja usikize neno,
Amen. Amen. Aha. Basi itakufungua.
itakufungua. Unanipata? Hebu endelea na Isaka kidogo.
Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Amen.
Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika.
Hapo unaona, nataka unielewe sasa. Kuna ukoo ambao Mungu ameubariki.
Amen.
Kuna ukoo ambao ukiangalia vizazi vya haiwezi kufika hata kizazi cha tano.
Amen.
Inai
Naisha. Mm.
nanipata.
Amen.
Sasa Abraham ameambiwa hii pamoja na uzao wako
Amen.
utaendelea.
Endelea kupokea baraka.
Ndio unakutana saa nyingine ukiangalia kama ni ukoo beni nyumo beniani hai ukoo beni mwana ai wasiko mkosumwe. Haleluya.
Amen.
Na utakuja kusikiza tena hata huo mgosusigilo odesha na mai.
Mm. Aya. Oh.
Sio ukoo imeisha.
Sio ule uko.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tunataka ukoo ambao ni wa Ibrahim, ambao hautaisha.
Amen. Yes. Amen.
Amen.
Baraka ambazo hata ukiwachia mtoto hazitaisha.
Hazitaisha. Amen.
Ona wachia ng'ombe hapa kwa sikila we omgoswanda na ng'ombe lake. Kwa sikilo iduka ai ngubirangia itwaje zile mama kwenu ziko niliziona. Kuna nini zingine za mkia mrefu panyabuku. Wanakuja kuchukua nini hata kama ni duka wanakuja kuchukua. Panyabuku zimekuja kufanya survey. Naondoa. Katika jina la Yesu. Kanisa hizi madhabahu hizi chakula uliwachiwa za upande ule.
Ehe.
Sio unanipata?
Sasa wanachukua mali yao.
Wanakuja kuchukua mali yao. Wanakuja kuja kuangalia kwa nyumba hai. Kwanza wataingia mpaka pale analalaga ipande juu. Ai ngoswa ndi. Kama ni mama, mama alienda. Maana mama pengine ulikuwa unalala mama usingizi mzito. Bwana jangu vya dima ichi uchi wineke uidedeshe wineke vilambo yende. Utakuja kusema Yesu.
Eh, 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 eh.
Hai shebu kabento cho.
Ah, haingikala.
Ingubi angiri yao. Yako ena ibona tandinya yalo la mndwaro.
Mm.
Sasa
Okay.
inatafuta mwenyewe.
Mwenyewe.
Pele nimevindwa ndwa.
Mhm. Sipata.
Bwana sasa.
Amen.
Hili imevindwa ndwa. Kama siku moja nilikuwa naambia nyinyi huko ngubiri fumaga Isaac Shabari ndo ndakindo. Ndo nda mapembaro mbongonyi no.
Kona.
Paka mzee nikamwambia hii kitu hata haitoki karibu.
Mhm.
Kasema hai basi. Nitafanya nini? Nitazifuata. Wao richue mpaka Isasu manga kwa bangwa Isabada menya.
Ekamla.
Kasema kweli hapo kwa koralo. Nanipata. Sasa ni wewe mwenyewe.
Amen.
Hakuna mtu atakusukuma.
Hata. Wewe.
Ni wewe mwenyewe. Ni wewe na Bwana.
Amen.
Hapa Abrahamu aliendelea akaendelea mpaka yeye mwenyewe akakubali.
Amen.
Akasema ale kansigane na ulutu.
Ehe.
Ni mwana wa mwanduto sigane na.
Lakini sigana nao. Amen.
Na Mungu akaingiza faraka.
Yes. Mm.
Hata unapoona hii kina Anguo wanapigana na kina mother in law, kuna kitu Mungu anataka kufanya.
Mhm. Amen. Amen. Hapo.
Sio kama unanielewa?
Mm.
Lakini mwana bwana ni shetani. Na katika jina la Yesu, haya tumevunja, haya tumeteketeza.
Hata.
Mpaka unaona kama ni mother in law anasoma kanisa hii, mkama nao wasome kanisa shambengoni.
Mm. Sababu yale madhabahu yale.
Sio mnanielewa? Sasa unafikiria watu watafika mbinguni?
Hakuna.
Na unajua watu wako nyumba moja.
Mm.
Leo kama na uchao chazi kana mfungwa mbika hivyo ndio huko.
Ndio huko.
Hai na idila shetani.
Eh.
Ashakuwa kibetini. Ai.
Eh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa ndilo shetani anadabika mfungwa tu.
Ai.
No.
Mm.
Utapata mother in law hana huruma na wajukuu.
Mhm.
Unanipata? Oh, hata kaka kuserudeki hata kaka mkongo shauri yako. Hiyo ni shauri yako. Anakuambia nimemaliza kazi. Sasa ni wewe mwenyewe uamue.
Yeah.
Bwana anasema angalia hapo.
Amen.
Angalia hapo.
Mm.
Angalia hapo. Abasha veko vikikutatiza vameja kunekwa wametengwa. Sio mnanielewa?
Amen.
Sasa unajua watu wengi hawataki kutengwa. Sasa bantu basingilo and get together sana kindu eko kafu Pasaka.
Ndio kuona. Mm. Mm.
Pasaka hii watu walienda wakaichanganya.
Mhm.
Wataleta bajeti zao wala nabone kaburi ya baba ya bomoke cha chongoni.
Hebu nipoishi.
Yale kundika chikuto sisi kwano. Ai wale ikabomoka wo yale bangiria.
Kumbe eh.
Sasa utawekwa uoga badala ya kumtafuta Mungu.
Mungu.
Bwana siwe sana.
Amen.
Amina.
Ni wewe mwenyewe.
Amen.
Amen.
Kwa vema nyapoto lutu wako hao.
Mm.
Unajua lutu wako mali yuko. Wakati utawachana na yeye ndio Mungu atakupatia nini? Nafasi. Kwa sigana nao he olabonyo wonu kurasini.
Mm.
Unaona hizi madhabahu zote nani alikuwa anajenga zilikuwa kuna kitu. Hebu soma mstari 17. Kuna madhabahu walijenga hapo.
Ondoka ukatembee katika nchi hii katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abraham akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko.
Amen.
Haleluya. Unaona sasa? Kila andu udedeshwa Mungu hawezi kuzungumza tambarare mpaka kukuwe na madhabahu.
Ah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na madhabahu yetu saa hii nini? Ni moyo wako. Mungu anashuka kwa katika madhabahu gani?
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyo wako na Mungu uko vipi?
Uandae. Amen. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unakuta watu wengi wanalalamika saa yote, wanalalamikia Mungu. Lakini Mungu hapa anasema, nasema akajenga madhabahu, Bwana akamjengea madhabahu. Na alipojenga madhabahu, Bwana anashuka kwa madhabahu gani?
Uh-huh.
Bwana ukaso sana.
Kasha.
Bwana anataka kushuka, lakini atashuka kwa madhabahu gani? Haleluya.
Amen.
Wakati ule wa, nakumbuka wakati ule nilikuwa Western, wakati ya mapinduzi ya wakati wa Israel walikujaga Uganda, walikuja kutoa wale sio ni watekaji nyara wale walikuwa wametekwa Uganda. Hakuna ndege ingeshuka kama kiwanja hakiko. Manake walipofanya kazi yao walichimba nini? Kiwanja cha ndege kikakuwa mashimo mashimo. Sasa hakuna ndege ingeweza kushuka.
Shuka.
Bwana siwe sana.
Amen.
Maana ndege kama ni helicopter itashuka, lakini ndege hizi kubwa nataka ikimbie ndio inuke.
Ndege haiwezi. Ikaenda halafu isimame.
Sasa hakuna nafasi, ingekuja chini ndio iland.
Mm.
Sasa Mungu anataka kuland katika madhabahu, na madhabahu ya Mungu ni moyo wako.
Yes.
Amen.
Wacha hii tumejenga hapa moyo.
Ah, hii ni moyo.
Kuna mashimo aina gani ambayo haiwezi kufanya Mungu akashuka na katulia?
Eh?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio Mungu anahitaji mwanadamu amuelewe Mungu. Hata unapotembea uelewe umebeba Mungu.
Mm.
Bwana kazi.
Amen.
Puliventa and minia shana bintafel punic and lavel. Wakati unapotembea hata mapepo limanye putu kwaduka Mlungu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Paka majirani ulio nao watakujua huyu mama amebeba Mungu.
Amen.
Amen.
Paka maadui watajua kabona kwa sigana na Lutu, lazima watajua kwa duka Mlungu.
Umebeba Mungu. Mm.
Amina.
Na atakuja atasema, anasema niko ndo Mlungu wako.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka huyu Mungu wako.
Mm.
Wakati kulikuwa kumetokea sarakasi sarakasi hapa, kuna mzee mmoja alikuja, kaja kanisalimia, akaniambia, "Nishi bwana sema uka Mulungu wako bwana. Ayu Mulungu wako malolo."
Lord.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Akaniambia huyu Mungu umebeba
Mm, kwa kweli.
Mungu wa kweli.
ni wa kweli.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Mataifa watajua kwamba umebeba nini?
Yes. Yes, Mungu.
Mungu.
Umebeba Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli.
Amen.
Amen.
Hata mizimu watajua hapa kuna Mungu wa kweli.
Utajua. Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Asante Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninakukumbusha wakati mama alikuwa na mimba yangu, watu walikuwa wanasumbuka.
Mm.
Na walipokuwa wakisumbuka, walikuja jua wakati nimeanza kutumiwa na Mungu nikiwa mdogo.
Maana ulichaguliwa toka ndani.
Kaisha chia kumbe niko ni ndege bonyeka dialo.
Ukibonyeka. Mm.
Unanipata?
Amen.
Sasa mimi wanaeleza watu, mimi niliitwa na kutumwa kwa wakati maalum.
Amen. Amen. Amen.
Nikikwambia kaa hapa ubarikiwe, utabarikiwa.
Yes. Amen. Amen.
Kaa hapa magonjwa yaishe, magonjwa yataisha.
Yes. Itaisha. Amen. Yes. Ah. Mm.
Kaa hapa laana itaisha, na laana itaisha.
Yes. Isa.
Hata kama walizungumza nini.
Amen. Yeah.
Kama yale walizungumza kwangu yaliisha, hata kwako lazima yataisha.
Yes. Amen. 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 Mm.
Mpaka sasa hivi watu wengine hawaaminiki kwetu kama mimi niko.
Mm. Amen.
Wale walishirikiana wakaenda wakaunda nini njama zao za kunitumia radi huko.
Mm.
Hawaamini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na wakazika. Na wakasema tumezika huyu.
Ah, wapi? We, mpaka mafuta.
Mpaka sasa hivi hawaaminiki. Wengine wakajitoa hapa. Kunda dimanye kabisa lolini mwana ni mtumishi wa Mungu. Wakaenda huko wakati ya mbeleni huko kulikuwa mchungaji mwingine huko Kawangware huko. Aliitwa kwa mbali, wewe fulani echo. Na maana kwa kunda kwa kunda kindo nikulombie na mwazerwa mche mkotengera mwanyunyu ni mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Basi huo mtumishi ateni mwoni mpaka nilombi.
Amen.
Na saa hii anahubiri Narok na anaitwa fulani wa fulani.
Amen. Amen.
Amen.
Hai. Moko nagangi.
Aha.
Hai hata.
Yes, maana ameonekana.
Amen. Wewe ya kasha gorasiri.
Na wana.
Ayola bwana nanda tabiri lwa nusha mwana baka bwana.
Mm.
Wani banga kukula eh?
Mm.
Ai bwana uyaogora mafuta kakini mengi. Wow.
Oh.
Umwanitu. Bonya bada sasa. Basi tunataka kichwa yake kachukue pata kindo imange fiki imange.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ndio mimi nakwambiaga, hebu chukua huyu Mungu niliye naye, imani Mungu aliyenipatia.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Kafuma na vibriefcase rabo na kindo na bunduki rabo na vekipanga babo.
Mm.
Hebu saga wakati nimetumwa na Mungu naro nini Baringo.
Amen. Amen.
Nikiwa na dada namwambia kuna watu wanakuja lakini ni wale wale.
Mm-hmm.
Na watanikuta siku.
Amen.
Nikawa na crusade ya wiki mzima. Wakati walikuja nebu saboruna elomba Mungu kaanza shika mateka mambo ya mauti.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Katika jina la Yesu Kristo dirisha shakabwa na hiyo mzimu ikapotoka chachikadini.
Yes. Amen. Amen. Mm.
Abantu bedumilo hey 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 nagasikira muluke nasikira muluke.
Mm. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na manya kutumodoka ameenda kusema mwacha naki mwacha naki.
Yeah, potea. Yeah.
Hey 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 ketinya.
Mm-hmm.
Ai kuko na Mulungu.
Yes.
Na kesho yarunka sindikiza.
Mm.
Ebusa karibu marigati bakunda bwakwa ni gari.
Okay.
Kemesho lukindo muwa ni luye yande igarenyi.
Yeah.
Mwakunda kubaka mtumishi wa Mulungu nyombe ni mbeni muhiya.
Mfua.
Kunda rama igarenyi.
Amen.
Wahora waketishwa mwandusho mwakotola ni bado mndoka na wazimu. Ai hata mwafuma hao.
Nata. Mm-hmm.
Hada fuma ku robo mwandu mchilu kama konde nyuma. Basi nyo hamkwenda sawa sawa nyinyi.
Amen. Amen. Yeah. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Yeah.
Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi hamkwenda sawa sawa kwa huyo mtumishi.
I'm sawa. Yes.
Yule mtumishi alitoka Mombasa.
Amen.
Ndugu, kweli hata mnafanana, maana baba ndio imanyane. Kweli hata mnafanana.
Amen.
Nani mkubwa sasa? Ah, ni mimi na yule ni wa pili na wewe ni wa mwisho.
Mm.
Walipokuja wakasema bwana ndi dinika.
Yes. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka nikupatie yani changamoto uelewe, wanapokupiga vita ndio wanakupeleka katika baraka zako.
Yeah. Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanapokupiga vita ndio wanakupeleka, ndio wanakusongeza, ndio wanakusongeza.
Ndio anapeleka baraka. Amen. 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 Jina lako libarikiwe.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama nazungumza na mtu.
Amen.
Wanapokupiga vita, hiyo vita ikiisha,
Yes.
kuna kitu ambacho Mungu ametengeneza.
Mungu anakuandalia. Amen.
Hakuna kitu ambacho unaweza kupigwa vita kama hakuna kitu mbele.
Kuna kitu.
Kuna kitu.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nakumbukaga siku moja wakati ofisi yangu ilikuja ikaungua hapa. Ile vitu zote zikaungua. Lakini nilijua kwamba hii kuna kitu Mungu amefanya mbele.
Ameandaa. Yes. Amen.
Iro pika rehiriege na kila kilambo chehiriege, vitu zilikuja hata zingine hata sikudhania.
Amen.
Paka soldier mwingine akasema ati ni yule mhubiri.
Mm.
Alikimbia akaenda akaleta 3 piece yake na ile mfuko.
Amen. Amen.
Pelekea mtumishi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa huu mwaka ni mwaka wa baraka nyingi.
Amen. Amen. Amen.
Lakini ni mwaka ulio mgumu.
Amen.
Ni mwaka wa mavuno.
Amen.
Lakini kwanza
Yeah.
lazima ukue ngangari.
Yes. Simame.
Simame. Mwaka wa mavuno, lakini ni mwaka ulio mgumu. Anya huko pale kuna ugumu ndio kuna baraka zake.
Amen. Amen.
Na Bwana atubariki.
Amen.
Onekana katika roho zetu. Baba, wakati Abrahamu alipoona kwamba ako na Lutu, alipokubali kuachana naye, tazama, ulimwambia aangalie mbele na aangalie katika maisha yake, aangalie katika baraka ambazo umemwekea, kwamba ni kizazi hadi kizazi, katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho ambayo Mungu inatesa watu wako, kila madhabahu ambayo inayenena ndani ya watu wako, kila madhabahu na maroho ya kukataliwa, katika jina la Yesu Kristo, kila fimbo zilizowekwa ndani ya manyumba, kila miungu ambayo inayenena katika nyumba zao, kila miungu ambayo inayenena katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, kila Maroho ambayo iliyotumwa katika boma zao, angusha ngome zote katika jina la Yesu. Wacha Mungu ukatembee, tembea katika nyumba zao, tembea katika maisha yao, tembea kwa watoto wetu, tembea kwa ndoa zetu, tembea asubuhi ya leo, tembea mchana wa leo. Wacha Mungu ukaonekane, wacha Baba ukatawale. Tawala nyumba ya yule mama, tawala nyumba ya yule mzee, tawala nyumba ya yule kijana, tawala nyumba zao katika jina la Yesu. Kila mahali kuna farakano, kila mahali kuna maugomvi, kila mahali kuna magonjwa, magonjwa ya laana katika jina la Yesu, roho za kukataliwa katika jina la Yesu. Kila miungu ambayo iliyosimamishwa kinyume ya maisha yao, Baba, ikaanguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila madhabahu inayonena kinyume cha maisha ya watu wako, navunja nateketeza katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa mbinguni, jina lako Baba likainuliwe na likatukuke. Omba kwa ajili shimo na ninakubariki. Asante Mtakatifu, katika jina la Yesu tunaomba,